Kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali, yeye ni kama vile ameeleza kwamba wanakwenda tu kumaliza tu mechi ambazo zimesalia kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na pia fahamu kwamba mchezo wao hii leo ambao wanacheza dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Hata pia kwa upande wa kocha mkuu wa klabu ya Simba Robertinho ameweza kuzungumza hapo jana kwamba wanataka kushinda kila mchezo ili wawape furaha tu kwa upande wa mashabiki, haswa ndani ya msimu huu kwa upande wa klabu ya Simba kushindwa kuyabeba yale makombe ambayo walikuwa wanaiyafikiria, na ile mipango mingi ambayo wameipanga ili waifanye ndani ya msimu huu imegoma kwa upande wao. Hivyo wanakwenda kukamilisha ratiba kwa namna ambavyo kwa upande wa klabu ya Simba wamezungumza. Na hiki ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kuanza kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting kwenye dimba la Azam Complex majira ya saa 1 kamili. Golini kama kawaida Ali Salim, licha ya kufanya makosa kadha wa kadha kwenye michezo iliyopita, hilo jambo halijaweza kumfanya kwa upande wa mwalimu Robertinho kubadilisha kikosi chake. Hivyo anaenda na golikipa ambaye amemwamini kwenye michezo yote hivi karibuni. Hivyo Ali Salim anaendelea kuchukua nafasi ndani ya kikosi hicho. Tunafahamu ni golikipa mzuri, ni golikipa ambaye kama ataendelea kupata nafasi basi huenda wana Simba wakanufaika naye mbeleni. Wakati huo pia Israel Patrick Mwenda yupo kwenye eneo la beki wa kulia. Tunafahamu pia kwa upande wa bwana mdogo Israel Patrick Mwenda, pale ambapo anapata nafasi kuna vitu angalau ambavyo amekuwa akivionyesha kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Hivyo moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo la beki ya kulia. Wakati huo pia beki ya kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Tunafahamu pia ubora wa Mohamed Hussein mara zote ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na uimara wa hali ya juu, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Hivyo yupo kwenye eneo hilo. Tunasema kwamba beki ya kushoto pembeni. Wakati huo kwenye eneo la mabeki wa katikati yupo Kennedy Juma. Tunafahamu pia Kennedy Juma namna ambavyo akipata nafasi na ubora ambao amekuwa akionyesha, hivyo ni mchezaji muhimu ndani ya klabu ya Simba licha ya kutokupata nafasi, lakini ukimwona tu kwenye kikosi jua kwamba kuna kitu ambacho kitaongezeka kwenye eneo la ulinzi. Hivyo moja kwa moja kwa upande wa Kennedy Juma yupo kwenye eneo hilo. Wakati huo pia Henock Inonga atakuwa akisaidiana na Kennedy Juma kutokana na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao. Kwa hiyo ukiona Henock Inonga pamoja na Kennedy Juma wapo kwenye eneo hilo la ulinzi kwa upande wa klabu ya Simba kuelekea kwenye mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini pia kwenye eneo la katikati kuna mabadiliko. Hii ni baada pia ya Sadio Kanouté kulamba kadi nyekundu kwenye mechi ya Azam Sports. Hivyo Erasto Edward Nyoni moja kwa moja yupo kunako kikosi. Haya, tunafahamu pia kwa upande wa mkongwe huyu ndani ya kikosi cha Simba ni mkongwe kweli kweli, hasa kutokana na umri wake, lakini ni mchezaji ambaye akipata nafasi anaonyesha kile kitu ambacho alichonacho. Wakati huo pia Nasoro Kapama atakuwa akisaidiana na Erasto Nyoni kutokana na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao. Wakati huo Clatous Chota Chama ataonekana kwenye kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji, kutokana na namna ambavyo mwalimu anataka timu ibalance kwenye maeneo ya katikati, lakini pia hata pembeni. Nikitazama hapa winga pembeni, yani kulia ni Kibu Dennis, Kibu Dennis Prosper ambaye amekuwa akipata nafasi mara kwa mara kwa upande wa kocha Robertinho, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni moja mchezaji ambaye yupo na ubora wa hali ya juu, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Ni mchezaji ambaye tunasema kwamba kuna utulivu fulani umeongezeka kwa upande wake, na hasa namna ambavyo amekuwa anasaidia klabu ya Simba. Lakini pia upande wa winga ya kushoto yupo Pape Ousmane Sakho. Tunafahamu kwa upande wa Pape Ousmane Sakho kwa siku za hivi karibuni amekuwa hapati nafasi mara kwa mara, lakini huu ni wakati wa kwake yeye mwenyewe kuweza kuonyesha pia wana Simba kwamba yeye ana kitu ambacho anaweza akawasaidia zaidi, na kwa upande wa mwalimu akawa anamwamini. Wakati huo John Raphael Bocco atakuwa akionekana kwenye eneo la ushambuliaji. Ni muda mrefu kuweza kumuona kwenye kikosi cha kwanza, lakini kwa upande wa mwalimu Robertinho ameona pia ni wakati kwa upande wa John Raphael Bocco kuweza kurejea kikosini, na hasa kutokana na aina ya mchezo namna ambavyo ulivyo. Ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri hasa kutokana na namna ambavyo kwa upande wa klabu ya Simba Watakuwa wanacheza. Unajua tayari wanajua kabisa kwamba safari ya ubingwa ni ngumu kwa upande wao, hivyo kwa upande wa mwalimu anaamini kabisa kwamba kuna kitu hasa ambacho watakipata.